Yangu mimi hapa wananiita Madava au Pilato Madava, ambao sasa leo tumesababisha igome kama sisi makondakta kwa ajili ya bajaji na madereva wetu wamegoma kazi, kwa sababu bajaji unamkuta bajaji hapo mbele anakuokotea. Unaongea na watu 500 kwa siku hapa hivi, wanaingia watu 6 kwenye gari. Wewe unapata nini? Bajaji anaingiza 4. Ona mafuta shilingi ngapi? 80,000. Alipi 700 pale nani Oysterbay. Wewe hapo unamlipa mpiga debe, unalipa 700, unalipa kilo. Bado tena bajaji ya kuokotee. Si umpige hata kikombe. Bajaji wanakera. Kila mtu hapo. Tumeachia rodi ya Ngusero, rodi ya Uswahilini, rodi ya Majengo. Magari yote yamerudi huku hivi. Hapa Morombo sasa hivi kuna magari zaidi ya buku ya Majengo, ya Uswahilini, ya Ngusero. Hapo hivyo sasa unafanyaje? Sisi tunaenda wapi sasa? Tulienda pale Kilombero tukaongea na yule Makelebela yule, akatoa siku 10 zile. Kaanza kushika bajaji na mgambo, bajaji wameenda wameandamana. Na shangaa sasa hivi bajaji wamekuja hadi Morombo. Wameshawekwa kama vile uhuru kabisa. Kazi tunafanyaje wakati tunaona bajaji? Anayetakiwa atatue hii issue ni mkuu wa mkoa au waziri mkuu au hata Mama Samia ikiwezekana.
Kwa majina naitwa Ilham Salim, ni mwanafunzi wa shule sekondari kidato cha 4. Tatizo lililopo hapa ni usafiri jamani. Kama si ambao tunatokea mbali, tunatoka Intel, tushatumia 2000 kufika mpaka hapa. Na hapa tena tunaambiwa nauli ni 1000. Kwa hiyo tusaidiwe jamani, serikali tuangalie kwa upande wa pili, tunateseka.
Jina langu naitwa Saidi Sharifu. Cheo changu ni mtendaji wa Kiboa. Shida sio leo, shida iko toka nyuma. Yaani shida sio ya leo. Ni leo ni kwamba ni kile kilichotokea nyuma ndicho kinachoendelea, kwa sababu tayari mkuu wa mkoa alishafikia mahali wa kusema katengeneza kamati na kamati imeifanya kazi yake, inarudisha majumuisho. Yale majumuisho yanakuwa hayajakamilika kwa sababu kuna sekta zingine zinakwepa. Sasa mazingira yanaendelea kuwaumiza hawa waliofanya hichi leo, na sio kitu cha mara moja hichi. Hata mkuu wa mkoa, kiongozi wa madereva amenipa taarifa kwamba nimempelekea barua, kiongozi hajarespondi kujibu, na kiongozi naona yuko bize. Jana ametupigia simu tukiwa kwenye kikao, amesema jamani, naombeni mpaka Alhamisi mimi nitakuwa nimesharudi, niko mjini. Lakini tayari mgomo ulishatangazwa. Shindwa kuelewa ugumu ni nini, kwamba ugumu unakuja, kuna mwingiliano wa kazi daladala na bajaji. Bajaji ni chombo cha kukodisha, lakini daladala ni chombo cha town trip, ina ruti, bajaji haina ruti. Sasa kigugumizi mimi sielewi kinatoka wapi. Hapo ndipo mahali tunafeli.
Naitwa Huruma, natokea pande za Ngusero, napatikana maeneo ya Mwisho. Kipengele kikuu ni swala la kuokota abiria mmoja mmoja, ndo hawataki tuokote abiria kama daladala, wanataka tufanye kazi kama taxi, tukae kijiweni. Hizo bajaji zote utaziweka kijiweni, zitaenea mjomba, zitambeba nani hapo kijiweni? Bajaji zote hizo takuwa ni uongo. Taja hiyo. Mimi nabeba nauli bukubuku, kwa maana sio ruti yangu hii, ni msaada. Kwangu sio faida kugoma, ni kwa ajili ya kusaidia abiria. Hapana, kawaida tu, mbona ni ndogo ndogo hizi.
Kwa majina naitwa Arnold Filipo Mtui, mimi ni mwanafunzi wa shule sekondari. Siku ya leo Jumatatu tuna uhaba wa aisi. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie kwa sababu tuna tatizo la aisi na sio siku ya kwanza wanaanza kugoma. Kuna siku pia waligoma hivi hivi tukapata shida ya aisi. Kwa hiyo tunaomba serikali iweze kutusaidia tupate usafiri. Maana hapa tunateseka na sasa hivi tulishakosa vipindi mpaka sasa hivi na wengine sasa hivi wako shule, sisi tuko huku tunasubiria usafiri na tunakosa usafiri kwa sababu aisi zenyewe zinagoma.
Kwa majina naitwa Joseph John. Ni mwanafunzi wa shule sekondari kidato cha tatu. Leo kumekuwa na shida ya aisi, kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie kwa sababu wanafunzi si nauli zimepandishwa. Nauli imekuwa 1000 wakati ilikuwa ni 200. Kwa hiyo tumeshindwa kwenda nyumbani. Kwenda shuleni. Tulieni sasa jamani. Tulikuwa tunalipa 200. Sasa hivi nauli imekuwa 1000. Tumeshindwa, tumekosa masomo leo hatujaenda shuleni mpaka sasa hivi.
Jina langu ni Dula, Mimi kama mimi, yani mimi naomba tu mambo yaendelee kuwa ngumu. Kwa sababu gani? Hii bajaji kama hii imekaa tu yenyewe haibebagi kitu wote, yani imekaaga tu yenyewe ni empty. Kwa hiyo hapa kama hapa hivi yenyewe atakuwa tu yani mgomo uendelee, tuendelee kumenya sisi hapa hivi. Hata siku tatu nne hivi. Mpaka sasa hivi kweli ni siri masuala ya hela, kutokana na kwamba wachawi ni wengi. Wachawi ni wengi kama unavyoona, lakini riziki ipo. Waendelee tu kugoma madereva, sisi tunakubali sana mgomo wao. Waendelee tu, hata wakiendelea hamna mbaya, sisi tuendelee na shughuli. Kwa sababu ukisema mgomo uishe na sisi kazi yetu imeshaisha. Tunaenda kunyuti.
Hapa anaitwa Juma Saidi Juma.
Watu hapo leta gari.
Mimi ni mpiga debe hapa stendi. Huu mgomo mkuu wa mkoa angeingilia kidogo au mbunge asaidie abiria, maana abiria wanateseka kwa tatizo ambalo hawajui ni nini na uamuzi uko juu ya watu wengine. Kuhusu swala la bajaji, sio mbunge tu, kuna baadhi ya viongozi pia wanamiliki bajaji zao na daladala wao wanagoma leo ni mara ya tatu mara ya nne. Kuhusu mgomo 1000 moja na nauli ya kawaida inakuwa ni 500 kwenye daladala. Kuna mtu anakuwa na 1000 kwa ajili ya kwenda na kurudi. Leo hii amerudi nyumbani kwa sababu ana 2000 ya kwenda na kurudi. Mimi kuhusu swala la riziki plaza, mimi namshukuru Mungu maana mimi napakia kitu hoja, hata meli ikija mimi napakia.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.